Wapi hapa? Alafu mbona niko mwenyewe? Na mbona nimebadilishwa nguo? Au nitakuwa nimebakwa? Mungu wangu. Mbona naanza kuogopa? Mungu wangu, naanzia wapi mimi? Mungu, nimekukosea nini kwani? We nani? We nani? Na mbona umenivua nguo? Umenibaka? Kwani niko humo? Kwani niko humo? Vitu vyangu viko wapi? Usinisogelee. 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 Mbona niko hapa?
Nakumbuka mara ya mwisho naonana na wewe ni wakati ule umedondoka, umekosa fahamu, hujitambui. Nilichokufanya ni kukuleta hapa, kukupatia huduma ya kwanza, nimekusafisha, nimekubadilisha nguo, nimekufulia, zipo nje zinakauka. Kwa hiyo huko kunilaumu, sijui nimekufanya nini, nilichofanya ni wema wangu tu, kukusafisha na kuhakikisha uko salama.
Mimi.
Ndio.
Yaani umenivua nguo, umenishika, umeniogesha, kwa hiyo umenichungulia, sio?
Nimeona kila kitu lakini sijafanya chochote.
Bora ungeniacha kuliko unishike uniudhalilishaji. Kwa nini nivua nguo? Kwa nini nivua? Ungeniacha bora nife.
Nakumbuka mimi ndo nimekupa huduma ya kwanza nzuri, nimekulisha vizuri, nimekupikia uji, nimekunywisha. Ndio maana umepata nguvu ya kuweza kunipiga hichi kibao. Lakini ngoja nikwambie kitu. Next time ukijaribu kunipiga kibao,
Unataka kufanya nini?
ukirudia kunipiga kofi next time, nitakubadili jina. Unaweza ukaitwa marehemu. Sawa? Kwa shukuru kwa kidogo nilichokufanyia. Kula nyama, nyamaza. Sijafanya chochote katika mwili wako. Nimeheshimu mwili wako. Naheshimu wanawake. Haya ni maandazi. Utapika chai. Unatupa. Baadaye ukisikia njaa na Yesu ushajua wapi utapata chakula. Acha mapepe. Sawa eh? Upo sehemu salama.
Kaka. Kaka. Kaka.
Niambie.
Nilikuwa nataka niende chooni. Nilikuwa nakuuliza ni wapi?
Unataka kwenda chooni? Chooni ni hapo nje, ukitoka unaingia kushoto hivi. Kuna milango miwili. Mlango wa mwisho kule ndo chooni. Sawa. Hem, subiri kidogo. Unajua bado sijalifahamu jina lako. Hivi unaitwa nani?
Bayana.
Bayana. Nashukuru kukufahamu. Mimi naitwa Nyuki.
Sawa.
Basi sawa.
Mdogo wangu, mikono vyako kabisa vilaini hatari.
Ulijuaje?
Ufanye kazi ngumu wewe.
Shikamoo dada.
Marahaba, kaa hapa bwana.
Ah, sawa.
Salama.
Mzima eh. Shemeji ya jambo?
Mzima. Asa.
Nilikumisi. Sio hata nikwambiaje.
Unasikia? Chanzo cha kukupigia simu sasa. Mwali huyo bwanako Nyuki. Kambeba mwanamke.
Kafanyaje?
Kambeba hapa.
Kambeba?
Kambeba mwanamke, tena mwanamke mwenyewe mshamba mshamba, mwanamke wa ovyo. Katoka kijijini juzi nimempa hapa makoko.
Hamna bana, labda tu itakuwa kamsaidia mtu ila sio.
Haya. Bisha.
Yaani dada, unajua nazidi kupagaa hapa. Nyuki huyu namjua mimi.
Huyo huyo bwanako.
Nyuki kambeba mwanamke leo.
Mwanamke mwenyewe haeleweki, shepu hana. Yupo yupo tu. Mwili mkubwa.
Una uhakika kambeba leo?
Sasa nikudanganyaje mdogo wangu jamani?
Dada, subia nakuja.
Subiri sana mdogo wangu unisaidie kuosha vyombo.
Subia kwanza dada, nakuja.
Sasa kwa mwanamke gani wewe anakuosha mdogo wangu jamani? Kitaarifa kidogo tu hivyo kakimbia.
Dori. Dorini. Odi.
Karibu.
Njoo kwanza udugu. Yaani hapa udugu sielewi, nimechanganyikiwa, sielewi.
Umechanganyikiwa na nini na wewe?
Nyuki.
Kafanyaje na shoga yangu?
Hey, nasikia kambeba mwanamke leo.
Wewe tena na huyo nyuki wako.
Yaani wewe udugu wewe acha tu. Yaani hapa sielewi, nimeshachanganyikiwa na mpagawa. Mimi hapa sielewi.
Wewe naye wewe pale una
Kwa hiyo sasa unanihangaikia tatizo langu ama unaendelea kunilaumu?
bwana wewe naye umezidi yule mwanaume gani na wewe bwana? Ha!
Kwa hiyo mimi nikiwa na matatizo unaanza kuniambia kwa yule mwanaume gani? Unaona?
Wewe yule akufai. Achana naye.
Kwa hiyo unanisaidia unisaidia, atoa jibu moja.
Haya twende shoga yangu mama.
Twende. Mbona hamna mtu?
Eti.
Hey, yani na wana bahati sijakuta. Ningewakuta. Ningewakuta.
Hey,
Hey. Ningewakuta humo ndani Dori. Yaani wasingeamini macho yao, mama yangu mzazi.
Shoga, bado una wivu na nyuki? Yaani kunitoa kote huko afu mtu hayupo. Shoga.
Kondo unanicheka.
Wivu gani huo?
Sikia. Twende kwanza. Tujue huko huko mbele.
The size.
Unajifanya chizi. Mi chizi zaidi yako. Ngojea utaona.
Kazi umalaya tu. Hey! Hayo!
Ha. Bayana. Bayana.
Wewe.
Bayana. Wewe unaonekana mimi roho juu kweli? Eh?
Kwani kuna tatizo?
So kuna tatizo, ulienda wapi? Ulienda wapi?
Mimi nilikuwa tu huko nyuma naangalia mazingira.
Kwa ulikuwa uko nyuma unaangalia mazingira. Yaani mimi kuna watu wametoka hapa nikajua tayari washakuua. Unajua nimekaa nafikiria uko wapi? Mbona ndani haupo? Na watu wametoka hapa wana hasira kali. Umenipa wasiwasi unajua. Kuwa makini, hapa ni mjini, sawa? Mimi nina maadui wengi sana. Kuna watu wengi sana wanajaribu kunifanyia vitu vibaya, so na wewe sitaki nikakuingiza katika mambo yangu. Kwa kuwa makini, hapa ni mjini. Na ukitoka unaniambia. Sawa?
Nimekuelewa. Samahani, lakini hao watu ni kina nani?
Hao watu ni story ndefu sana, sawa? Kwa hiyo kuna siku nitakwambia. Ila kwa leo tuishie hapo. Ujue tu kwamba Mjini sio sehemu ya kuchezea. Kuwa makini unapotoka, kuwa makini unapoingia. Nipe taarifa kile unachokifanya. Sasa hivi wewe ndo jukumu langu. Sijui umenielewa?
Sawa, nisamehe, haitojirudia.
Wewe usijali, mimi nishakusamehe mbona.
Nashukuru.
Ila kuwa makini.
Asante.
Kwa kuwa na amani.
Mimi niko ndani.
Sawa. Habari za saizi.
Salama.
Unajua siku mbili tatu hizi nimekulisha ugali sana. Kwa hiyo niko na leo nikuletee viazi hapa. Leo tupike chips ili ubadilishe mlo kidogo na ule vyakula vya mjini. Chukua.
Asante. Hivi, naweza nikakuuliza kitu?
Uliza tu swazi.
Kwani unafanya hivyo unavyofanya?
Vitu gani?
Hujui.
Sijajua ni kitu gani nafanya ambacho ni kibaya.
Mara kwanza kukutana nawe uliniibia, sio? Lakini hakufanikiwa. Ni wazi kwamba ndo biashara yako unaoifanya. Kwa nini unapenda kupokonya furaha za wenzio?
Unajua mi sipendi kinachokifanya au sipendi kwamba nimuumize mtu mwingine. Yaani sio matamanio yangu. Hata moyo wangu wenyewe kuna muda unakaa unaniambia acha. Lakini na chuki sana imenitawala. Yaani zamani nilikuwa na wazazi wangu, mama na baba. Tulikuwa tuna maisha mazuri sana. Tulikuwa tuna kila kitu. Lakini maisha yalibadilika pale tu ambapo wazazi wangu walidhulumiwa mali zote, kampuni zote, na tukabaki hatuna chochote. Baba na mama walivyoona hivyo, yani wakapata mshtuko wa moyo, wakafariki mmoja baada ya mwingine, na nikabaki peke yangu. Kwa sasa mimi nimebaki peke yangu, nimekuwa nikiwa naona kabisa mtu yoyote yule astahili kuwa na furaha, kwa sababu mimi wazazi wangu wamepambania vitu vyao, wamepambania mali zao, wamepambania maisha yao. Alafu mtu mmoja anakuja kuharibu furaha yetu hivi hivi, na mimi nakulia katika mazingira ambayo ni mabovu. Nilibakiwa na kiasi kidogo sana, na mpaka sasa hivi naishi hivi ni kwa sababu ya kile kidogo nilichobakiwa nacho. Lakini mimi sitaki kuiba kwamba nikapate hela nyingi, sio matamanio yangu, ila mimi nataka tu yani watu nao wa feel kile ninachokifeel, wa feel vile ninavyofeel, wahisi maumivu. Kwa hiyo ni chuki, sio kwamba mimi naiba kwamba napata faida. Sipati faida, mimi nalipiza kile ambacho dunia inatakiwa kukihisi na kuona nilipitia maumivu gani, kupoteza kitu cha thamani, wazazi na maisha pia. Haya sio maisha yangu mimi.
Mimi ningekuwa mbali sana. Kwa sio kwamba napenda na kukusaidia ile siku, ni moyo wangu tu. Niliona kama nimekuumiza, vipi kama kuna kitu kibaya kitakutokea? Kwa nikaona mbona kama unastahili msaada. Ndio mpaka leo upo hapa ni kwa sababu niliona huruma na sijui kwa nini, lakini ndo hivyo. Nilikuhurumia.
Pole sana.
Asante.
Lakini wewe unahisi ndo njia sahihi unayotumia ili kurudisha furaha yako?
Sio njia sahihi, lakini sijui kwa nini imekuwa hivi, sijui kwa nini nafanya. Nilichanganyikiwa. Kuna muda nakaa sijitambui, sifahamu kuwa mimi ni nani tena. Lakini sielewi.
Kwa ndo umeamua maisha yako mpaka mwisho wako, mpaka pumzi yako ya mwisho, ndo hayo maisha yako hayo ya kukimbizana.
Hata sielewi. Sielewi kwa kweli.
Kwa nini usibadilike? Au una kitu chochote kama unavyosema ulikuwa ni mtoto wa kitajiri, mlikuwa mna hela, basi natumai kama haukusoma basi ulikuwa na fani yako nzuri. Vipi, au unataka kimoja hapo?
Mimi ni IT mzuri tu. Mimi najua kuchezea mitandao. Mimi najua vitu vingi sana vya kisasa. Lakini kila nikirudi katika maisha yale nakumbuka wazazi wangu. Narudi nyuma. Nakuwa na chuki, natamani hivyo.
Inaumiza, lakini sio njia sahihi uliyochagua, kwa sababu natumai hata wazazi wako walipo hawafurahii kinachokifanya. Kama kweli unawajali, unawathamini na unaumia kwa ajili yao, unatakiwa uwe mtu mwema kuanzia leo na sio kufanya hiyo kazi unayofanya, kwa sababu natumai bila mimi kupoteza fahamu, basi ningekuwa mtu ambaye pia nina majuto na wewe, ningekuwa nakuchukia, na chuki zetu ndo zingezidi kufanya wewe uishie pabaya, na sio maisha. Jaribu kubadilika.